Kwa jina naitwa Galaxy. Naitwa Galaxy Gregory Petero. Kwa jina lingine naitwa Asumani, nilisilimu kwa ajili ya mambo ya kiutafutaji. Mimi ni mfanyabiashara. Kwa awali nilikuwa nafanya biashara katika mkoa wa Kagera. Nilikuwa sehemu moja kisiwa cha Ziwa Victoria, ndio nikawa baadaye nikahamiaga Mwanza, nikaja nikaendelea shughuli zangu za biashara ya duka. Nikafanya baada ya siku miaka kama moja, baada ya biashara ikafilisika, nikahama nikaenda kuhangaika na shughuli ndogo ndogo. Ndio baadaye nienda kufanya biashara soko kuu ya jiji la Mwanza. Nilijaribu kupambana kadiri ya uwezo wangu. Mambo Mungu alisaidia kidogo, mambo riziki ilikuwa inapatikana ya kuweza kukidhi mazingira nani maisha yangu. Okay, kipindi hicho nilikuwa mwenyewe sina familia, nilikuwa bado naitwa bachelor. Ndio baadaye mambo yalienda pita huku na huku. Muda siku ya siku niliugua ugonjwa mmoja ulionisumbua kwa kipindi cha takriban kama miezi 6. Nilisumbuliwa sana tumbo, nilikuwa siwezi kutembea kwa miguu, kila nikipiga hatua tumbo itaka kupasuka. Nilipata jamangu mmoja alikuwa ni mwenyeji wa Kigoma, alikuwa ni rafiki yangu, ila yeye alikuwa ameokoka. Alikuwa akinishauri sana niokoke, tunatembea kila makanisa naenda naye. Yeye alikuwa mfanyabiashara mdogo anaitwa Machinga. Hasa alikuwa kidogo ananishauri sana twende tukaokoke, tunatembea makanisa huku na kule, lakini mimi haikuingia akilini, nikawa ni akiniambia naonekana niko vile tu na mambo yangu. Baadaye katika muda mfupi niachana naye, nikaendelea kuhangaika mimi kama mimi. Ndio baada kwa nimeugua, akaniunganisha na ndugu yake mmoja alikuwa yuko Kigoma, mdogo wake alikujaga mzazi wake, ndio niliondoka naye mpaka Kigoma, sehemu moja toka Kasulu Heru Juu. Nilienda kule nilitibiwa dakika chache kweli, nihangaika hapo kwanza Mwanza hospitali yote nilipima, kila nikipima ugonjwa uonekane. Lakini baada ya kufika kwa yule mganga nilimchomewa majani kidogo nikanywa, ndio tumbo likapona, nikarudi Mwanza. Niliporudi nikarudi tena soko kuu kuendelea na biashara. Lakini ile hali ya kwanza niliyokuwa nikiwa na spidi na wateja nini ikawa imesumbua ikata. Nikaa nikajiuliza sasa inakuwaje? Ndio ikaanza michakato hapa na pale, mara enda kwa waganga, nikatoka nikaenda machimboni, nikarudi mambo bado yale yale. Ikabidi nipite sehemu moja kwa mzee mmoja kwa mganga, nikafanyiwa nikarekebishwa kama nasafishwa nyota, nimefungwa. Niliporudi Mwanza tena ni kule nilikaa kama miezi 6, nikarudi Mwanza nikaendelea na biashara zangu tena soko kuu. Nilifanya kama ndani ya mwaka mmoja, kama miezi 6 nikawa nimeoa. Baada ya kuoa tena nilifungua tu duka mara ya pili, kwamba kwa sasa nimepata mke, nikafungua duka sehemu moja inaitwa Kilimahewa maduka 9. Mimi nikaendelea kufanya biashara soko kuu na mke wangu akaendelea kukaa dukani. Na huko bado nikawa kila nikifanya hivi nakimbia kwa mganga wangu, kila nikiona hali ikikwama nikimbia kwa mganga wangu. Baadaye kuna kitu kimoja alinitengenezea. Hiki kitu kwa watafutaji wengine wanaopita katika mazingira kama haya ya kishetani, huku akisukuma unaitwa ni mgogo wa kuweka dukani. Huo anakwambia ukiweka dukani, hiki ni chungu kina asali, kimewekewa dawa na vitu mbalimbali. Sasa sikujua sasa madhumuni ya mganga hiyo. Na unapokuwa umefika sehemu kiwango fulani, unatengenezewa kitu ukaweke kwenye biashara zako, utakuita wateja pamoja na mambo kadhaa kadhaa. Hii baada kwa nimechukua, nilitoa ng'ombe mmoja kwa mganga, nikawa nimekabidhiwa hii kitu. Ni baada ya kuwa nimeweka dukani. Kweli kwa ujumla biashara haikuhiti kama nilikuwa nikifikiria, iliendelea kudorora.
Nilifanya mambo nikaendelea kupambana, baadaye nikaingia kwenye mikopo. Maana unapokuwa unafanya biashara, kuna watu wakikuona seti yako nzuri, watu wa mabenki wakawa wananifuata, jina likafahamika kidogo, mambo yalikuwa sio mabaya, nilikuwa naenda spidi. Nikaenda kwenye mikopo, nikachukua benki NMB. Nilianzaga na milioni 3, nikapanda milioni 6, nikapanda milioni 8, nikapanda 10 mpaka 15. Ndio nilikuja kufeli. Baadaye nikachukua hela pa Access Bank milioni 3, 5. Bado mambo yalienda kaza na kaza, akanichanganya mambo kama mengi, kila ukikimbia hivi mambo hayaendi. Nikachanganyikiwa, sasa nafanyaje? Hapo ndio ilipofika sehemu ikabidi sasa huyu mganga naona mambo yake yameishia hapo. Nikabidi ni yule mganga kawa nimemhama. Nikaambiwa na jamaa mmoja, bana, kuna mganga mwingine mkali anatisha, yuko wapi? Katoka yuko maeneo ya Geita, ila niko naye hapa Mwanza. Wakati huo mimi nilikuwa nyumba yangu Pasiansi, sehemu moja Maliasili hapo Winners, kuna kanisa moja hapo ndio nilijenga hapo nyumba yangu. Ikawa sikabidi yani ile ikawa sishatekwa ile kiroho na mambo ya waganga. Nikakubali haraka haraka, nikamwambia yuko wapi? Yuko sehemu moja Kirumba. Nikamfuata, akanipigia bao, ita kupiga kuangalia kupiga bao. Akaniangalizia, bana, kinachokusumbua ni moja mbili tatu. Tunafanyaje? Hii kazi mimi naiweza. Kwa jinsi nilivyokuwa nimehangaika, nikamwambia kama utaiwezi kazi nitakupa milioni. Akaniambia haina shida, ngoja nipambane tufanye kazi. Ikabidi sasa hapo nimvute aje kwangu, akakae kwangu. Akakaa kwangu alikaa kama ndani ya miezi 6. Sasa ikabidi watu na wateja watakuja kutoka pande mbalimbali, wengine wanakaa pale, wengine wanaondoka, wanafika kwenda na wanaondoka, wengine wanalala. Sasa ikawa lazima watu watakula, wataoga, watafanyaje. Nikawa tena piga company, muda mwingine mganga anapiga company, tukaendelea hivyo. Lakini kila siku mimi naona mambo yangu yanazidi kuyumba. Naambia unafanya kazi, mbona sioni kinachoendelea? Nilikuwa nikisikia mtu akiongea, namchukulia kawaida tu, najua hawa ni wale wanaodanganya, hawa ndio wanaoliwa tu hela. Unaona, imani kubwa sana. Nilikuwa najua kwamba huwezi kufanikiwa bila kwenda kwa mganga. Kilichokuwa kilichoingia akilini mwangu mpaka sasa, nikahangaika sana. Baadaye huyo mganga nilikaa naye, wakati huo naendelea kukaa na huyo mganga, anaendelea kutibu watu, ananitibu. Baadaye mambo ukaona bado yalikuwa ni yale yale tu, yaende, hakuna kinachoendelea. Ikabidi siku hiyo moja wa benki walikuwa wanadai pesa yao. Kwa sasa kudai pesa, nikaa hela kwenda kurejesha rejesho sijapata. Nikaa nimebakiza kama rejesho ya miezi 3. Ikabidi niende nikadabo ile hela, kachukue milioni 15. Nilipoenda kuchukua milioni 15, mawazo kanijia kwamba hii hela ukirudisha kwenye biashara unayoifanya, hii hela inaisha, ukianza kulipa na madeni, shadaiwa madeni mengi. Ikabidi sasa niwaze kufanya biashara nyingine tofauti na hii biashara ya soko kuu, niachane nayo. Biashara ya duka nikawa nimemwachia mwanamke, nikaenda zangu mgodini. Nilienda kule kuchukua mashine moja inaitwa karasha, nikaanza biashara ya kusaga mawe ya dhahabu na kununua dhahabu. Kwa kuna mtu mmoja hapa Mwanza soko kuu, alikuwa ni jamaa yangu, rafiki yangu, ni mfanyabiashara kidogo, alikuwa na uwezo ananizidi, muda mwingine akaleta mzigo ananipatia. Sasa baadaye wakati mimi nianzisha ile biashara, niliona mtaji ukawa hautoshi. Ile hela imekuja kusha, sijatimiza lengo langu, nilikuwa na taratibu bara. Yaani kwa waganga ikabidi sasa nafika sehemu hivi vitu kama hivi nilikuwa navyo kwanza, wakati ile naenda kutafuta nakwambia hao kwanza kunitabiria kwamba kwenu bwana alikuwepo mtemi, alikuwepo mganga mmoja kwa mganga mkubwa sana. Sasa hii nimezaliwa nyumbani, hiyo watu hatukuya. Alikuwepo mganga mmoja kwa mganga mkubwa sana. Sasa hii nimezaliwa nyumbani, hiyo watu hatukuyakuta. Kile ukienda kwa waganga na kupigia ramani na kuambia bana kwenu kuko hivi na hivi na hivi, sasa itabidi ufanye hivi. Nunua mikuki ukanunua, nunua hii nguo. Hii inaitwa, huu ni mti mmoja kwetu unaitwa nani? Ombugu. Sisi kwetu sio haya, inaitwa ombugu.
Hii zamani tukutaga wanazikalia wazee kipindi mambo ya utamaduni unaendelea. Nikabidi nitengeneze, ninunua sehemu moja, niliagizaga Kigoma, walikuwa wanazitengeneza kama nguo kule wanaziita mpuzu. Niagizaga shilingi 25,000 nikaletewa. Nikaa naitumia, muda mwingine nikikaa kwenye hiki kiti, muda huo nimetulia na vaa nguo yangu natulia, na muda huo naombaomba maneno, nikiona mambo hayaendi sawa, lakini bado nilienda baada ile awali nilipokwenda kugua kutibiwa tumbo nikapona. Niliambiwa wewe una jini, ulipendwa jini wa kike. Hasa wakati huo mambo mimi nilikuwa siyajui. Nipendwa jini nilimtoa wapi? Akaambia jini alikupenda, kwa hiyo sio mbaya, huyu ni wa kupatia mali. Cha msingi ni kufanya yeye anavyotaka. Haya, nini cha kufanya? Ananiambia nataka ununue vitambaa cheupe na cheusi, chekundu na cheusi. Alafu hivyo vitu nikavinunua kitambaa chekundu, cheusi alafu na cheupe. Nikaambiwa kwamba huyu jini bana, huyu jini anakusumbua, alikuwa anakushika nguvu za kiume, anataka kufanya hivi, kufanya hivi. Sasa kipindi hicho mimi baada kuwa nafanya mambo mengi, kwanza nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa nakunywa sana pombe, nilikuwa mlevi tu nakunywa. Lakini pombe nilikuwa naweza kunywa pombe nyingi sana, sikujua ilikuwa sababu ni nini. Nilitokea nilikuwa sipokunywa pombe siwezi kufanya kazi yoyote. Hii kofia hii nilikuta nienda kwa mganga mmoja, akaniambia hii kofia inabidi ununue kofia. Nikiendaga yaani kuna kitu tu nilienda kununua kofia, nikakutana kofia kama hii nikainunua. Nikampelekea mganga, akaniambia aha, umenunua kofia nzuri tena, hii ndio nilikuwa naitaka. Hii inabidi nikuwekee vitu mle ndani, sokoni kuna wachawi wakikuangalia tu, kuwekea vile vitu mle ndani, kuangalia macho yao yanaungua. Kwa imani nikanunua kweli. Kuna vitu alichana tu pembeni akawa ameweka vimitimiti tu, akaniambia hii si dawa fulani na dawa gani na dawa gani. Nikaendelea kweli nikaendelea kuvaa hiyo kofia, lakini sasa nikaanza kila kukicha maisha yangu yanazidi kubadilika. Naanza kuvaa nguo, mara anaonekana mganga na anakuaje, bado kuna vitu vingine. Baadaye huyu mganga huyu mzee akanipaga na fimbo moja, ipo fimbo hapa, akana hii fimbo hii, waliomuona mzee Nyerere baba wa taifa wanasema yeye mzee huyo ndiye alimchongea ile mzee yule Nyerere. Kwa hiyo akaniambia hii fimbo inasaidia mambo mengi sana ukiwa nayo, huu ni ulinzi tosha, hakuna mtu wa kukusumbua katika roho za giza. Kweli nikakubali. Imani bwana, nikakubali. Hizi zote nilikuwa nafanya hivi, kila mtu anataka pesa, anampa hela. Huyu hapo naye baadaye nikaona mambo yake hayaendi, bado nazidi kutabika, nikaachana naye. Nikafuata mganga mwingine. Kuna sasa wale waganga wale wengine walikuwa wadogo wadogo, wanaenda sasa hivi mara wanaenda na anakupigia ramli, anachukua dawa maji, anakupa dawa, unaoga siku mbili tatu, unaona mambo hayaendi, unaachana naye. Yaani nimetembea kwa waganga wengi zaidi ya 100, sisemi siri. Yaani kwa siku ni kuanza kupitia hata waganga watatu wanne. Hapa Mwanza nimevuruga. Yaani kila sehemu niko hivi, yaani akili tu inakaa inaona tu waganga tu waganga. Hapo kichwa kuja kunishangaza hapa karibuni, maisha yangu yanazidi kuwa mabaya. Baadaye baada ya kufanya mambo yote, heri ilikataa. Nilikuwa na nyumba ikauzwa. Nikaona sasa inakuwaje. Duka linazidi kufilisika, likafilisika, likaisha. Nikaona sasa kuliendeleza haiwezekani, na yenyewe nikaliuza. Kazini tena sokoni haiwezekani. Kwa na mradi mwingine pale Sakafu na yenyewe bado mambo, yani mambo ya hela ikaonekana haiwezekani, vyote nikaamua niachane navyo. Nikaona sasa nafanyaje? Kazi moja ikawa ni kuanza kukimbia kwa waganga niweze kuona tatizo leo ligi kilichonikumba ni nini. Nafunguka kwa staili gani? Mbona kila nikipambana sioni jibu? Nikasema hamna. Nikienda hatua ya mwisho hivi mpaka nimekuja kusema hapana, nilitoa. Nilifika sehemu kwanza nikasema hivi habari za waganga mbaya mpaka nimechoka.
Yaani mimi nikitumiaga kitu muda mrefu afu nikaona kieleweki, nikaamua nimechoka sasa. Hivi nimechoka hivi naponea wapi? Siku moja nikasikia kwenye redio mhubiri mmoja, yuko mchungaji mmoja yuko Pasia na Lemera. Sasa akiwa nilikuwa kwenye kikufusi changu kimoja kwa kichoko kimebakia kibanda cha hoteli. Hasa kwa nasikiza pale kiredio, kuna mke wangu mmoja. Maana mimi nilioa mpaka wake wawili. Mke wangu mdogo sasa akawa anasikiliza pale redio akaniita. Njoo sikie nini? Hakuna mchungaji mmoja hapa anatoa mahubiri, anaongea habari za mapepo, kuibiwa hela, kichuma ulete na nini, kwamba yeye anaweza kaombea mambo yote anaweza kuyavunja. Sasa nikajifikiria watu wengi waishaenda kwa wachungaji hawa, lakini mbona maisha yao bado wengine bado tu ni mkosi, bado vile vile wanataabika, tunafanyaje? Ikabidi bana mimi nifanye kitu kimoja. Nikasema basi poa. Kuna sister moja alikuwa anatibiwa sehemu moja inaitwa Tabora, na Nzega Tabora, sehemu moja inaitwa Ndara. Akaja sasa, unajua unapokuwa kwenye hiki chama kina watu wengi sana, utapata habari huku na huku, yani kila siku kuna mtu anakuja kukuletea habari za mganga. Alafu ukikuja kushangaa ni kitu kimoja, mimi mpaka nikichoka kinanitokea. Yani kila mtu uko ukikutana naye tu hata umjui, yani story atakayoipiga sio alikuwa wametumwa. Yaani mpaka alikuwa anashangaa na kuambia habari za mganga tu. Atakuelekeza mganga yuko sehemu fulani. Muda huo hata huna hela, lakini kile ukiwaza kwamba yuko sehemu fulani, basi naenda. Hizo hela yani hausumbuki, yani kile ukifanya hivi, hata kama mtu anamdai ukampigia simu anataka anakutumia hela muda huo unaenda. Kifanya huko ukifika ukihudumiwa unageuka, ukirudi mambo ni yale yale. Sasa huu zimeshaenda 200,000 300,000 bado tu. Sasa hatua ya mwisho bana nilichokuwa kufanya nikasema sasa hapa nimechoka. Kama ni kuokoka nitafute nikaokoke. Je, hii nimeshabeba mzigo. Huu mzigo sasa nikiangalia na umri wangu yani naona kama vitu haviendani. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa naishi ile superstar, watu wananifahamu mjini, nafanyaje? Lakini kwa sababu ya mambo ya maisha nikasema hapana. Nitakachokuwa nimeambiwa mimi nitafanya, nikishalizika tu nitafanyaje? Maana maisha ndo hayo. Washaniambia nitakuwa mganga, mara nyumbani kwenu walikuwa waganga, na muda ndio muda umefika. Sasa kuna sehemu nilienda hatua ya mwisho sasa hii nikasema sasa ngoja niende kwa mganga wa mwisho. Na hii kifeli siendi tena kwa mganga. Niendaga Tabora, kuna mama mmoja nilikaa pale na ananiambia, nilifika kwaka niambia una jini. Kweli kipindi kile mpaka mwili wangu ulianza kutoa hadi upele. Kila nikikaa hivi nikiangalia mgongoni naona na upele, mara nimebadilika sura, niko ovyo ovyo. Maisha yashanichanganya, kila nikifanya hivi kila kitu hakiendi. Sasa hapa nafikiri nikishika hela inayeyuka kama upepo. Ukishika ile juzi majuzi nilikuwa kama na 800,000, nikasema ngoja niweke kwenye biashara. Yaani haikuisha mwezi, nimebaki sina hata 100. Nikakimbia nikasema hapana. Hii pepo naona nichukulie hela, nafanyaje? Nikaenda kule akaniambia bwana wewe una jini. Jini wenyewe mpaka atoke. Kutoa shilingi 150,000 nikakubali. Sina hata 100. Wakati huo nimeenda sasa sina hata 100. Nikasema haina shida. Toa kianzio shilingi ngapi? Ni 30,000. Ambia bwana mimi nimebakiza 20 kwenye nauli. Nikawapa. Wakaanza kupiga kazi. Wakapiga kazi ndani kama siku ngapi. Hiyo siku hiyo hiyo walipiga. Kuna kitu hii hapa, hii sidhani watu wa zamani wanaijua hii. Kiko hii. Hii sasa huko inaitwa ni mtemba. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaweka dawa, wanapuliza, wanakufunika na nguo, vitambaa, nguo tu zozote. Ule moshi sasa ule wote ndio unakuzunguka mle ndani. Kwa unakuzunguka, kwa kama pepo yumo lazima atakurupuka. Wanaita lazima atasema. Kwa akisema atasema nataka nini? Ndio kitu atakachokitamka ndio atakuwa kitafute ili kusudi upepo wa mtoa aende, kama alikuwa kutumiwa, kama alikuwa kufanyaje, atasema yeye mwenyewe. Kweli wakafanya hiyo kazi, ikasema ikaonekana hapana pepo, walimpa kuku mbili sijui na nini na hela kadhaa kama 50,000 na kitu. Ikabidi vitu nivitafute nikavipata. Hela zilikuwa zinapatikana hizo haraka. Yaani ukiwa na shida ya hiyo mambo ya waganga hela zinapatikana. Hiyo ile ikapatikana nikalipa, hiyo kwa kalifukuza. Baada ya kufukuza mwili kweli nilijisikia nimekuwa afadhali, akili kidogo ilikuwa imeshaanza kuchange, nikaonekana nimekuwa kawaida. Sasa cha kufanya nafanyaje? Ikabidi sasa wewe kusudi utoke huko inabidi Kuwekea mazindiko nini na nini, halafu kuna vitu nitakuwa ununue vya mababu. Sasa zile kabila wanazoniambia za Kisukuma, mimi mwenyewe sio Msukuma, nikasema haina shida, twende kazi. Hizi zinaitwa tendele, matendele, sijui kwa Kisukuma yani. Matendele. Nikaa nimeenda kununua sira upande wa kutoka wa umoso na nini na nini, nikaambiwa, nikaelekezwa, nikanunua, nikavaa. Kushoto kulia. Tukasema sasa hapa sharo tena hapa naenda kuwaje mjini. Kabidi lakini nilikubali, nikavivaa mkononi, afu niliporudi kila mtu ananishangaa. Galaxy vipi tena? Hey, umeamua kuingia mazima mazima, pia ndio hivyo. Hapo sasa nikawa ni kweli najikubali. Inabidi niwe nikasema sasa inabidi sasa nitafanyaje? Wakati huo mimi najua ile shida iliyonipeleka kwanza pesa, nikishika pesa zinaisha. Yaani kiasi kwamba hata kama nikichukua watu nipe leo milioni 10 hiyo kwenye biashara ta kuja ukata ndani ya miezi miwili, ukiniuliza milioni sina. Nikasema hapa kweli umeshanipiga. Ikabidi nivipewe hivi vitu, nikakubali kuvaa hizi zinaitwa rishirungu, navaa shingoni. Hii kubwa na ndogo nikawa navaa. Sasa hapo katikati kuna katikati hapo sana kuna pete hii nilienda kwa mganga mmoja. Sasa ila huyu mganga najua alinipiga huyu, aliniibia. Wote walikuwa wananiibia. Hii pete aliniambia katoka nao kuzimu. Hii pete ukiichomea udi kwa siku ya Ijumaa udi 4 kwa wiki ilikuwa mara mbili, Ijumaa na Jumatano, kitu kama hicho. Hii pete ukiiomba vizuri inaweza inakuletea hela. Sasa katika mchakato wa kufanya hii kazi, nabii pete hii asione mtu. Hata wewe mke wako awe nani, hata hakuna kumwambia mtu kitu chochote, iwe ni siri yako, kabidi ya poa. Ila baadaye utakapokuwa umekamilisha unaweza ukaamua kuivaa pete mkononi, ukawa ukiwa hata kazini kwako haina shida. Lakini mtu akikuuliza hii pete ni ya umeitoa wapi, wewe usimjibu tu, mwambie tofauti sana kwa kadiri unavyojua. Usimpigie story kuhusu hii pete. Nikakubali, haina shida. Hilo kazi ndogo. Huyu jamaa akaja akaniambia, bana, hii hela nitakuwa nipe hela shilingi ngapi? 150,000. Chukua 150,000 chap chap, nikapiga simu ile kutumwa kwenye simu kutoka dukani, nafanya naye kazi. Nikafika bana, jioni nakuja kukamilishia mambo yako nyumbani. Alafu mke wangu alikuwepo nyumbani, kama kuna mgeni leo anakuja, haina shida. Tukafunga ofisi, tukakuta ameshafika nyumbani. Kafika nyumbani, jamaa sasa akaanza mambo, ataka apige sasa kazi mpaka kurekebisha mji na nini, kuna matatizo. Haya, kuna tatizo moja mke wangu kwamba ni mtasa, nimekaa naye kwa na siku nyingi hajazaa, akawa akamwambia kazi mimi naiweza, haina shida. Tukafika nyumbani, akafanya mambo yake bana. Sasa hapa huu muda naona kwa saa ngapi hiyo? Saa 8 usiku. Sasa hii kazi bana nimechoka, tutakuja tuimalizie kesho. Ameshachinja jogoo mkubwa sana. Habari imeendelea sema sasa huu kuhusu habari za mke wako, nipe hela. Kaandika vifaa, dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, nipe hela niende kafanyeje? Nitakuja nazo dawa kesho asubuhi. Nikampa hela shilingi elfu kama 40,000 na kitu, karibia 50 na nauli tena. Hapo ikawa imeenda 200,000 chap chap, akaondoka. Sasa huko habari ya pete hii akaja niambia kwamba naitumia, akasema atakuja nikuelekeze. Wakati walipoenda akata moja kwa moja sikumuona. Nikaja nikampigia simu ile masaa, naonekana yuko busy. Na sasa nampataje tena huyu? Au tayari ndo kashanichukulia pesa, basi haina shida. Nikajua habari hii, huu ndio muondoko wa hela, ndivyo zinavyoenda kwa staili hii. Hiyo ili ikaenda. Sasa ikabidi niko rafiki yangu mmoja nikamwambia chukua namba huyo mtu mpigie simu. Hilo kwa sababu nikipiga namba yangu apokee. Wewe mpigie simu, ukihitaji kukutana naye nishtue. Ile jamaa sijui alikuwa na uwezo gani. Baadaye jamaa kuwa hata mawasiliano naye, akawa anawasiliana wanawasiliana. Siku ya kwenda jamaa tena ananichenga. Nakuja kukutana kasha toka. Sasa nikwambia usiende kufanya kazi wewe ungenia. Sikupenda kumwambia habari yote nini kinaendelea. Siku ya siku na akaniambia jamaa bwana yule tapeli kanipiga. Nikamwambia lakini wewe silikwambia mimi nilikuwa na shida, huyu mtu kashafanya kazi hajamaliza ndio hivi na hivi. Sawa. Hiyo habari ikawa imeisha, ikawa kumtafuta, ukipiga simu apokei. Hiyo ukawa imeshapoteza hela. Hii pete hii nadhani hapo awali nilikuwa nikilala, nilikuwa nalala naota nimevaa pete kwenye kidole.
Kabisa unakuta kidole kimebana usiku kimevimba, yaani ukilala hivi kila nikija kuamka, kila tu kwenye ndoto unakuta kidole kimevimba kimevaa pete. Lakini kuna mganga ameshaniambia kwamba inabidi ununue pete uvae. Pete yenyewe ni pete gani? Aliniambia ilikuwa ni kwa kama mwaka 2000 kama na kwa 2007 au 2007. Hiyo pete aliyokuwa ameniambia ninunue sikuifuatilia. Yeye alikuwa ni mtabiri wa nyota huyo mganga, kwa ni shehe mmoja. Niambia atakuwa ununue pete. Sasa pete kununua nitanunua pete aina gani? Kupata maelekezo mazuri sikupata. Ikabidi kila nikilala tu naota kidole kweli kimevaa pete. Kila nikilala tu nikija kukuta kimevaa pete. Sasa siku ya siku hii kabidi nilipoingia kwenye habari za madini, sasa ikaonekana madini nimeyajua, shaingia kwenye madini ya vito, kwenye dhahabu, nimetoka huko. Sasa ikabidi nimerudi mjini. Nafanyaje? Alafu kila nikicheki watu wamevaa pete mikononi. Hii pete hii ni silver, hii lainika. Alafu hii hapa ni jiwe moja naitwa vito, jiwe la vito. Kabidi ninunue, waambia kwamba kuna jamaa alikuwa ananiambia hili jiwe hivi ni viti, ndio viti vya majini. Haya mawe haya ni vito, mawe ya vito. Kwa hiyo ndio siti za majini wanakalia. Kwa hiyo ukiwa umevaa hata mtu kukuroga inakuwa sio rahisi sana kukuua. Ni kinga moja tosha. Nikasema sawa. Katafuta jiwe la kwa, unakumbuka siku uliozaliwa na nini? Na mwezi au mwezi tu, watu usipokumbuka siku. Kuna mawe kila jiwe na mwezi wake. Kwa kulingana na wewe na mwezi wako na jiwe, unaenda sonaro, unapata, unanunua, unachonga, unavaa. Kwa imani kama hizo nilikufanya hiyo pete nikaa nimeipata kwa gharama hii. Nilichoka kwa shilingi, jiwe lenyewe ni laki, kachoka kwa 40 na kitu. Mpaka huyu aliyenichongea bado anadai, mambo yalipinda. Yaani nadaiwa madeni, acha. Sasa baadaye hatua ya mwisho nilipokuja kufika nikasema hivi nimechoka. Baada ya kuwa nimetoka kwa huyu mganga huyu. Akanipa hivi, kanipa hizi dawa. Hizi ulikuwa unavuta hii kama tumbaku imechanganywa na dawa. Hii ni tumbaku imechanganywa na dawa. Sasa mimi ukawa unavuta, unaweka humo unavuta. Yaani kwa hiyo ukijisikia kwamba kuna kitu kina mwili labda unacheza cheza unavuta. Kuhusu ambaye ni kinga ya wachawi, ni dawa kali sana, waambia ndio dawa ya mwisho. Si imetokea wapi? Kwa hiyo hii dawa inaniambia kwamba hii dawa ni jini kwa ujumla, jini kubwa. Kwa hiyo yale majini madogo madogo ikutumia tule tuchawi tule tudogo hawakuwezi. Nakubali, nasema sasa hapa tu naenda kupambana tena mjini. Nilipokuja kurudi hapo bado duka lilikuwa bado lipo, lakini halina mali. Mwenye duka anadai miaka mitatu. Na mpanga tu, mzee, iko msiko vizuri, wewe tunajuana, nisubiri nitakulipa. Mambo yakishakasa. Piga hesabu anadai milioni 3 kama kodi. Alafu mtaji wenyewe dukani laki. Hata ieleweki. Inabidi sasa hapa hii sasa akasema kwa kuwa nishatoka kutibiwa hapa mambo yangu yatanyoka chap chap. Nitakuwa namlipa kidogo kidogo. Nafika. Acha kabisa. Nilipofika nikawa natumia hii dawa. Mambo hayakwenda kama nilivyokuwa nategemea. Hali yangu sasa kimwili nilijisikia vizuri. Nilikuwa na tabia moja nakaa yani kichwa kidogo kama unajua unapokuwa umeshika pesa ikakuishia. Watu ambao walishawahi kushika pesa na pesa wakafilisika huwa kuna tatizo. Zile fikra ndio ukuta mtu anachanganyikiwa usipokuwa na roho ngumu. Ile ya kuzoea mazingira maisha, kwanza kuhusu vyakula nini na nini, mambo mengi yani uliyoyazoea. Sasa sisi walikuwa wanapenda starehe, kunywa pombe. Yakikosa hayo mambo unachanganyikiwa. Au ndio ukakuta unaingia kwenye ulevi wa pombe ndogo ndogo unakuwa crazy. Sasa hiyo mambo mengi Mungu alisaidia, nilipambana. Mimi nilikuwa nikiishiwa pesa sinywi pombe. Nilikuwa nikipata pesa ndio nakunywa pombe. Kwa hiyo nilikuwa ni hela zikienda na starehe zinaenda na baki hivi. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu kwa hilo. Ushawishi kwa nikiishiwa pesa vilikuwa vinaondoka, kwa sitamani tena. Sasa nilipofika nikaanza kutumia hii dawa, kiufupi sikuona mafanikio. Nilitumia ndani, sikutumia muda mrefu, kwani mwaka huu tu mwezi wa kwanza ndio nimetoka, nimekaa miezi miwili kama mwezi mmoja miwili. Nikarudi kwa mganga, bado mambo bado, kuna matatizo moja mbili tatu, ngoja tupige tena. Kapiga kafungua. Nikasema sasa hapa naenda kupiga kazi. Karudi bado mambo yale yale. Nikaona sasa huyu mwenye mlango ngoja tu nimwachie mlango wake. Basi inawezekana ishakuwa hii habari nyingine. Ngoja kwanza na habari za maduka tena.
Ikabidi nitafute mtu nimuuzie ule mlango, nikapewa kama milioni 150, nikampunguza deni 500,000, nikabaki na 800,000. Nikasema 800,000 kwa sasa hivi kitakuwa kianzio tosha, naweza nikafanya mambo yangu hapa mjini, hata biashara ndogo ndogo, kwa sababu mimi najikubali, itanisaidia. Sasa hivi si niko fresh, hela haiendi tena. Maana nilikuwa naogopa pepo, pesa zinachukuliwa kama nini. Nasema hapa nimeshapona. Basi ikabidi hiyo hela nyingine nikamlipa wewe mwenye mlango kama 500,000, nikabakiza 800,000. Vishida vidogo vidogo nikakuta kama 500,000. Akasema sio 500,000, ngoja niingie nayo kwenye kazi. Ndani ya nikuja kushangaa ndani ya mwezi mmoja sina hela tena. Nikasema hapana. Sasa baadaye niende kwa mganga, nimechoka. Sasa nisikia kabisa nimechoka. Ndio wazo likanijia tena la yule mhubiri yule. Nikasema sasa hapa nini nikaokoke, sina ujanja. Maana kama ni waganga, nimetembea kwa waganga wengi sana. Bado kuna waganga wengine unakutana nao mnaingia mpaka mambo, yani anakuambia wewe kupata pesa tuingie kwenye mikataba. Sasa mimi sema nilikuwa namshukuru Mungu, mimi sikuwa kibaraka sana kwa waganga. Mimi kwa waganga nilikuwa naenda, ila sikupenda kuwasikiliza sana kwa sababu kuna watu wengine kwa nikifika mimi naona wakazi wanaoifanya naona kama vile nawazidi uwezo. Japokuwa mimi nilikuwa sio mganga. Mimi kwanza nikaenda na shida yangu hapo nifanyie moja, bali nasumbua shida ni hii. Akienda akiongea shida tofauti, naweza nikamkubalia nihudumie au nikaacha. Wengine walikuwa nikienda unaweza kukaa kwako hata miezi miwili, lakini mganga nilikuwa sijawahi kuwa mateka kwa mganga, hicho ndio nilikuwa nimekikataa. Kwa hiyo uganga nilikuwa akifanya kazi nikiona tuendani au amenipeleka ndivyo sivyo, yani anataka labda hivi na hivi haraka haraka, kumnyenyekea mtu nilikuwa siwezi. Hilo ndo si nilikuwa na roho ya aje. Mungu alikuwa ananisimamia kwa hilo, nilishukuru Mungu. Baadaye sasa nikasemaje, sasa hapa niende nikaokoke. Nikatoka siku ya Ijumaa, ilikuwa ni mwezi jana tu, kama ilikuwa mwezi wa tatu kwa muda kama tarehe, kitu kama tarehe 4. Ikabidi niende pande gari, ilikuwa hapo yani nishaishiwa kabisa hadi nauli ya kwenda Pasiansi sina. Alafu niko na familia, mambo yasha change vibaya. Nafanyaje? Ikabidi nitembee moja kwa moja moja kwa mguu mpaka Ilemela. Wakati huo baada ya kuuza nyumba yangu duka lilikuwa maduka 9, mimi nilikuwa nimejenga Pasiansi. Baada ya kuwa nimeuziwa nyumba kule, nikarudi tena kule nilipokuwa na duka. Nikabidi sasa niishi maisha kwa uganga ganga. Napanga mara leo kodi nakosa, mpaka ifika sehemu mpaka hata hela kulipia kodi hamna. Ikabidi niende kwa yule mchungaji siku ya Ijumaa, siku ya maombi, kweli nikakuta pale wanaandika wanasema, bwana shida zako ulizonazo. Kama hapa si wanatabiri, sasa wewe pale unaeleza wewe mwenyewe, wanaandika wewe mwenyewe jinsi unavyokuwa unajisikia. Samahani, lakini hizo ni siri za watu, samahani. Nikaandika tu jinsi navyojisikia wewe, ni mimi nalala naota hivi, naota hivi, nakuwa hivi, nakuwa hivi. Moja kwa moja nikajaza lile nani, nikalimaliza, kaandika majina yangu, kasubiri mchungaji aje anipigie maombi. Ikabidi nikaingia kwenye chumba cha mafunzo, tukaanza kuomba, tukaomba. Wakati wa sasa tunaomba, yale majamaa yakachachamaa. Kaanza kukabwa kifua, mafua, kikohozi. Hapo hapo nilikuwa sina kikohozi wala sina mafua, yakaamka, yani acha kabisa, nilibanwa. Nikabanwa sana. Ikabidi sasa mpaka muda mpaka jioni nikarudi tena nyumbani. Baadaye jioni tu baada ya kutaka kuondoka kukutana na mchungaji, ikabidi sasa kaniambia, baada kweli wewe una mapepo na vitu yaombea yatoke. Akaniombea. Ikabidi kwamba nitakupa mafuta na nini utakuwa unapaka, nitakusaidia. Nikatoka hiyo siku ya Ijumaa nikarudi nyumbani. Siku usiku nilipata tabu sana, nilipata tabu. Nilikuwa na kabu hadi koo. Siku ya kwanza hiyo ya Ijumaa nilala tu fresh, lakini kwa najisikia tu najisikia niko kikohozi ndio kilinibana mafua. Nikarudi usiku ukacha siku ya Jumamosi. Jumapili nikarudi kanisani nikasali hivyo wanavyokemea, ninazidi kuzidiwa tu nazidi vibaya. Ndio nilikuwa napelekwa kule madhabahuni naombewa, nafukuza, narudi nyumbani. Hali tena ikazidi kuwa iko vile vile. Sasa mbona huyu nazidi tena kuugua. Alafu sasa kipindi hicho naenda nikawa bado kulikuwa kwa biashara kamoja ka kihoteli ka bi ndogo. Akawa anasimamia pale hiyo hela sasa naye ikaja ikakata na yenyewe kila kwenda hata sadaka hamna. Hatari kweli. Mpaka mimi roho inaniuma.
Kawa naahidi oh, nitaleta hiki, najua kwamba mambo atafunguka bado, na mpaka kule makatana nadaiwa tena na deni tena. Da. Nikasema basi sasa hapa kazi hii idai. Nikaja nikarudi tena, nilisali kama wiki mbili. Sasa siku ambayo nilikuwa kila nikienda kusali na kuna usiku sasa niliota nakuja kukabwa kabisa na nyongwa shingo. Na nyongwa kabisa usiku. Alafu toka siku hiyo koo likawa simezi kitu chochote. Kila nikienda kusali ndo hali sasa inakirudi, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa hapa nakuaje tena? Si nazidi kuumia, nimeshayaamsha nafanyaje? Sasa siku moja hapa kanisani nishaikuja mara ya kwanza, nilitoka na brother wangu mmoja alishai kuombewa hapa. Ila sasa aliponileta, mimi ndio hivyo sikuchukulia, nilichukulia kawaida tu asema. Nikawa nimeondoka. Lakini sasa kipindi hicho nilikaa muda mrefu. Sasa siku moja ile siku ambayo nishatoka kuombewa, nilikuwa nimekuja hapo sehemu moja hapo kukupoa hapo. Nilikuwa nafuatilia mambo ya ufugaji na nini, tulikuwa tumepanga mchongo wa kufuga kuku. Sasa ikabidi nije. Sasa wakati natoka huko nataka niende hivi, basi ana mashina hapo kona Nyegezi hapo. Nikawa nimefika hapo. Sasa hivi kuna kitu gani, zile kumbukumbu za zikarudi. Nikakumbuka, hapa soka kuna kanisa. Ilikuwa siku ya Ijumaa muda kama saa 10 ndo nikapita hapa. Sasa hapo tayari niko sha panic kwamba inabidi nifanyeje? Inabidi niokoke. Sasa hivi mbona naenda kuokoka? Bado au sasa mimi nilikuwa natamani hivi vitu ambavyo ninavyo mimi, sitaki labda nivisahau, kama ni kuvichoma vichome, mimi hizi habari niachane nazo. Nianze maisha upya, nianze maisha mengine, hata nikifanikiwa tashukuru Mungu, haina shida. Lakini bado tu mimi nikaona mimi bado mdogo, hizi habari za waganga maana tafuta. Nimekaa kwenye chama hiki miaka 10 sasa. Nilianza kwenda kwa waganga 2008. Hii si 2018, sema miaka 10 imeisha. Miezi kama hii ya tano, ya watano mwanzoni hivi hivi. Nikaona sana nafanya. Sasa nikapita hapa, nikaja hapa nikasikiliza maombi. Sile ilikuwa sasa ilikuwa mara ya pili. Sasa ile ufahamu kanijia. Hapa sioga wanaombea. Na nikaanza kusikia story ile ya brother kwake nisimulia, na nikasema sasa hamna. Sasa sina hela ya kwenda kusomewa ramani, nafanyaje? Ikabidi nimfuate tena kaka. Kaka bana, mimi mambo nimepita sasa hivi nimetoka pale kanisani. Mimi naona kama roho yangu inaniambia pale ndio kaniombee. Nataka niachane na hizi habari kabisa za madawa, nishachoka rafiki yangu. Nini sasa tunafanya? Nikamwambia wewe tu kama utakuwa na hela nisaidie shilingi 12,000 kusoma ramani, ameniambia ni 12,000, hamna shida. Akaniambia hiyo sasa. Sasa hivi sina hela, uchumi sio mzuri. Nikawa tena rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa tunafanya nao kazi. Huyu mtu nayemuomba hela anadai hela kama milioni 9. Na mwingine akaja naye anadai kama milioni 4. Akamwambia habari sasa hivi mambo ni magumu. Hebu nipeni hela mimi nikaombewe bwana. Sasa wakakubali kuchanga wale hela. Mmoja atachangia 6,000, mwingine 6,000. Sasa baadaye ikaonekana huyu mwingine kidogo anakaa mbali, siku ya Ijumaa anachelewa kwenda kazini. Ikabidi huyu anivutie hiyo hela, nikaja siku ya Jumatatu. Ndo nikawa nisomea ramani. Kweli hivi vitu kwamba sio kwamba ni mimi nimeamua kuvileta. Nilikuja mwenyewe sikuambia, ila walivisoma wakaniambia wewe bana una mikuki, una hivi. Na hii mikuki nikasema wamenionaje? Safi. Ikabidi nikasema sasa hapo tunafanyaje? Wakaniambia bana wewe kwa kuwa umeshakuba. Na mimi nishachoka kweli, yani nishachoka, ni mzigo, nasema si mzigo na utua. Nitautua kwa staili je, nitasalimika? Maka hapa mpaka ninavyokuambia hivi ninavyoongea ni kwamba kichwa kinagonga. Sasa kipindi kile sasa wakati naombewa kule koli kwani na bana. Sasa siku ambayo nilikuja huku nikaombewa nikatoa na sadaka nikashikwa mkono, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nienda kulala. Nilikabwa sasa koo sasa ile si nilitoka hapa koo ilikuwa simezi mate. Sasa kuna kijana mmoja nikutana akaniambia hata ukizoa mchanga wa hapa ukienda ukaweka kwenye maji hata ukaoga ukafanyaje hata kidogo hali kafanyaje katulia. Kweli niondoka na mchanga, kitu kuja kushangaza wakati nakula usiku yani ilishindikana hadi kupitisha ugali, ikabidi nafanyaje yani koo limebana na unajua tena chakula cha Mwanza, ikabidi nifanyeje, nichukue yale ule mchanga niweke maji niende nikaoge. Sasa wakati nimeomba jinsi nilivyokuwa nimeomba Mungu Zumaridi na nikaomba sasa, ndio nimefundisha sijajua vizuri, nikawa nimeoga yale maji kabisa. Sasa kuna kitu kaniambiaje, chota yale maji unywe. Chota maji nikanywa. Sasa wakati nakunywa nikasikia ile koo tena nikaachia.
Ilikuwa limebana. Nikaanza tena kuongea vizuri, nikaona nikamwambia kama vile mke wangu. Imetokea kama vile ajabu vipi? Nikamwambia, unajua sasa hivi nataka tena kula. Hali ile tumbo kabisa limeachia. Sasa tunafanya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kasema kabla sasa hapo cha kufanya, inabidi niende nikaombewe. Hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaja huku kanisani. Jumapili nilikuja nikasali tena mpaka jioni, nikaondoka. Sasa siku ya Jumatatu nikajipanga, nikapitia hela kwa jamaa yangu akanipa, na nikasomea ramani. Baada ya vitu alivyoviona ndo kama hivi, bwana na hiki na hiki na hiki na hiki. Ni kweli nikamwambia hivi vitu vipo, na kuambiwa kwamba kwenu walikuwa wafalme na nini, hayo mambo yote yalionekana. Nikasema mimi nilikuwa sijui, lakini nishai kuambiwa kwa waganga, ila sikujua sasa ni nini. Mpaka sasa mimi naona nimekuja kujisalimisha mbele za Bwana. Mimi makosa nimetenda mengi, naomba kwanza kutubu nisamehewe. Mfalme Zumaridi, Mungu atukuzwe.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mpigie makofi Mungu chini ya jua. Mpigie makofi Mfalme Zumaridi. Mzomee shetani. Mzomee shetani ameaibika. Mzomee shetani ameaibika. Mzomee shetani. Amen. Mungu wa Zumaridi aisee. Shetani anazidi kuaibika. Watumishi wa Mungu, beba manyanga hapa. Baba, katika jina lako takatifu mfalme wa amani. Baba uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza. Kamata nguvu zote za giza ndani yake. Kamata mikosi yote, kamata laana zote, kamata umaskini aliyobebeshwa kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kamata balaa zote, malaana ya waganga, mamikosi yote, pangwa sambamba kwa jina la Mungu Zumaridi, pangwa sambamba, pangwa sambamba, pangwa sambamba. Sambaza manguvu ya giza yote, kamata laana za kiganga, malaana yote, balaa zote, mikosi yote, kila nguvu za giza zilizokaa ndani yako kuanzia utosi wako mpaka unyayo. Kamata nguvu za kishetani, kamata nguvu za giza, kamata manguvu ya giza, malaana yote, mapepo yote, manguvu ya kichawi uliobebeshwa na waganga, uliobebeshwa malaana, pangwa sambamba leo, pangwa, pangwa, pangwa sambamba kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya mfalme. Mungu akusafishe, akutakase, akufanye kwa kiumbe kipya, akutolee mikosi yote, laana zote, balaa zote, kutokufanikiwa, mikosi. Pokea baraka, pokea ngekewa, pokea mafanikio, pokea ukombozi, pokea ulinzi, pokea baraka, pokea ngekewa, pokea mvuto. Mungu aliyekaa ndani ya mfalme akusafishe, akutolee mikosi yote katika jina la Mungu Zumaridi. Amen. Okay. Umshike Mungu wa Zumaridi moja kwa moja. Amina. Simama kabisa mbele za Mungu moja kwa moja. Mungu uliyempokea ndiye atakaye kufungua katika maisha yako. Atarudisha mali zako zote, atakubariki, utatembea na neema ya Mfalme Zumaridi. Sawa, usirudi tena kwa waganga wa kienyeji. Abudu, sali, mshike Mungu, mwanga wa Mungu Zumaridi utauona katika maisha yako. Barikiwe sana. Pokea hiyo neema.